Ni kukuletea kila siku vipindi mbalimbali na entertainment ili upate kuburudika vizuri sana, kwa sababu maisha haya ya kileo bila kupata entertainment basi unakuwa uko doro. Sasa ili usiwe doro, basi lazima uingie katika mitandao upate entertainment, na sisi ni kazi yetu kila siku Bongo Media kukuletea wewe vipindi mbalimbali, habari mbalimbali ili uweze kuburudika na vipindi hivi. Cha msingi, ili upate vipindi kama hivi vizuri, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayopost. Lakini pia share link hizi, like link hizi, lakini pia weka comment yako chini hapo kutokana na maoni yako, una maoni gani katika vipindi vyetu ambavyo vinaendelea. Kwa leo siku nyingine tena nipo na kijana wetu Mansuri, kaja tena siku ya pili. Kijana Mansuri haina haja ya kujitambulisha, labda tumuulize tu hali yake kwa vipi na mambo yake yanaenda vipi. Karibu sana.
Okay, asante. Mimi sina la kujitambulisha kwa sababu video ya nyuma nilijitambulisha jina langu, nilijitambulisha kila kitu.
Ndio.
Kila kitu nimemaliza.
Okay.
Kwa hiyo mimi namsikiliza hapa, ana kipi cha kuniuliza.
Vipi lakini habari za tangia jana?
Habari za tokea jana nzuri tu.
Maisha yanaenda fresh?
Mungu anasaidia.
Au vipi shemeji ya jambo?
Shemeji ya jambo.
Au hatuna shemeji yetu?
Shemeji yupo.
Yupo. Ana wenge.
Ana wenge tu.
Okay. Labda katika maisha yako wewe mwenyewe ni kitu gani ambacho, ni changamoto gani ambayo umepitia ambayo hiyo hutoisahau katika maisha yako? Kitu ambacho kimekupata kama kwa tukio hili lililonipata mimi katika maisha yangu sitolisahau, liwe baya au liwe zuri. Lakini tuanze kwanza, ni tukio lipi baya, kisha tunakuja katika tukio zuri. Tukio baya lipi ambalo limekupata katika maisha yako hutolisahau hilo? Naam, karibu kijana Mansur.
Tukio baya nililopata katika maisha yangu ambalo sitakuja kulisahau. Popote.
Popote.
Tukio nililopata mimi
Najua matukio yako mengi na kila mmoja ana matukio yake ambayo yakayapata katika maisha yake. Sasa wewe sasa kiupande wako, najua matukio mengi, majanga mengi yashakupata. Sasa ni janga lipi, ni tukio lipi baya ambalo limekupata katika maisha yako hutolisahau katika maisha yako?
Okay, let's go. Mimi tukio nililopata ambalo sitosahau katika maisha yangu, ajali.
Ajali. Ajali gani hiyo?
Nimegongwa na gari.
Gari. Wapi tena ilikuwa mzee?
Yaani hiyo story hiyo imeanza hivi.
Aha, hiyo story ndo tunataka.
Hiyo story imeanza hivi. Tunaamka asubuhi mimi na sister. Ushaona? Tunaamka asubuhi pale, tunapiga mswaki. Sasa si unajua kama utoto ule utoto, tunaangaliana usoni ile kama nataka tufukuzane fulani.
Ndio.
Sasa unajua ile?
Ndio.
Mzee tunaangaliana usoni hivi. Nikaanza kukimbia. Si unajua utoto tena na sister akaanza kunifukuza. Kwa hiyo nyumbani pale kama kuna sehemu ya njia ambayo inapita chochote, chombo chochote. Ni chombo chochote, iwe gari iwe nini chochote.
Ndio.
Kwa hiyo sisi pale wakati wa kukimbia hatujaangalia huku wala huku.
wala huku,
Mzee tumepita tu. Sasa sister, mimi napita, yeye kaja kusita, ile gari kaiona mwanzo.
Okay.
Shaona? Mimi ndo mbele mmepita. Kwa hiyo mzee mmekula chuma kimoja tu mnajikuta shapeleka kwenye mvungu.
Wapiga mzinga. Sio mchezo, hatari kweli kweli.
Nimetua kwenye mvungu. Kasema da.
Kwa hiyo tukio hilo tulisahau katika maisha.
Sitolisahau ile tukio la ajali.
Ajali. Ajali ilikuwa mwaka gani wewe? Au ilikuwa mwaka huo?
Miaka kama 10 nyuma.
Nyuma huko. Sio mchezo.
Zamani.
Okay, hilo ndio tukio ambalo hutolisahau katika maisha yako la ajali. Je, tukio ambalo umelipenda katika maisha yako, kama tukio hili mimi hakuna siku nilofurahi kama leo kwa hichi nilichokipata. Ni tukio gani labda umelipenda ambalo limekupendezesha katika moyo wako?
Tukio nilolipenda?
Kama hili mimi kwa tukio hili leo limenitia furaha sana leo.
Tukio lilonitia furaha sana.
Katika maisha yako.
Okay. Tukio lilonitia furaha sana. Yaani siku zozote lilonitia furaha au vipi?
Siku zozote.
Wewe tukio lilonitia furaha sana katika nafsi yangu. Kuna kitu nikikifanya hicho na alafu kiki deal done. Na kwa najisikia feel.
Una enjoy.
Yaani niseme like kama hivi.
Mimi mama yangu, ushaona? Mama yangu, kwa sababu babangu mzee kila siku tugombane gombane, lakini unajua kugombana mtu mzee na mtoto si kugombana tofauti hivi.
Ndio kawaida.
Unajua lazima sisi tunakosea, tunavyoishi na wazazi wetu kama hivyo.
Ndio. Okay.
Lakini mimi mzee wangu ili kitu kinifurahishe, nimuone mzee wangu ana furaha.
Okay.
Unaona?
Mashallah, mashallah.
Nimuone mzee wangu ana furaha, ana furaha, kwa sababu sometimes naweza nikakaa kama hivi akahaniulizi kitu naishi, lakini ndo tunajua, lakini kuna siku anakuwa ananijali, mimi mwenyewe najisikia raha.
Ana furaha. Ah, okay.
Ushakula vile hivi. Kuna siku nyingine haniulizi hivyo, anajua mimi mzee nikifika wakati wa kula napiga kula, ukifika wakati huu nafanya hivi, lakini kuna siku anakuwa kama ana shauku na mimi, sijala, ananichombeza hivi na hivi, kwa hiyo najisikia feel, najisikia raha.
Unakula. Ndio.
Mamangu akiwa na furaha kama hivyo.
Kwa kitu ambacho hutokisahau, kitu kibaya katika maisha yako ni tukio la ajali. Kitu ambacho una furaha nacho katika maisha yako kila siku ile ni kuwa na furaha mama yako. Mama yako akipata furaha, na ndio kitu ambacho kinakufurahisha.
Hicho ndio kinachonifurahisha.
Sasa unawaambia vipi wale vijana ambao wako mbali na mama, yani wanaishi na mama zao lakini wanaishi katika maisha malumbano kila siku, hawaelewani, hawapendani kila siku? Una kipi cha kuambia vijana kama?
Mimi ndugu zangu au kaka zangu, mimi kitu ninachotaka kukwambia, unajua wazazi bwana ndo kila kitu, au naweza nikasema ndo fungua maisha.
Ndio.
We nenda uendapo, nenda uendapo, lakini vipi, lazima urudi.
Wazazi ndio kila kitu kabisa.
We sema kama unakerana na mzee leo, ushaona?
Kabisa.
Mzee mara hivi mnagombana, mara kwa maana kuna watoto wanatukanana mpaka na mama zao au familia yao.
Wapo wapo
Sasa nakuta da, yani kitu chapo nikikiona naumia, ushaona?
kabisa.
Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza vikaepukika, ukajikuta ukajifanya we kujishusha, kwa sababu mzazi huwezi ukampandia juu.
Okay.
Yaani kuna mambo yanauma duniani, lakini unatakiwa kuna vitu ujishushe ili usamehe kwa Mwenyezi Mungu na mzazi wako akusamehe.
Na mzazi wako samehe. Okay, ndio.
Unatakiwa ujishushe, so kila saa uwepo juu tu.
Okay.
Sometimes huwa unakaa peke yako unajitathmini, da, mimi nafanya hivi, da, unatoka chozi unalia, da, kwa nini mamangu mmemfanyia hivi? So unatakiwa ufanye solution.
Okay.
Hiyo ndo ninavyoona, kwa sababu hata ukienda kokote, tuseme ndo ushagombana na mamako, wewe tuseme kama bodaboda au nani mtafutaji, yani hasla yoyote huna, unapofika unaweza ukajikuta tunapata viriski, lakini ufiki kokote, utajikuta unapata viriski vidogo vidogo vya kula unajikuta unapata, lakini wewe sasa kufanikiwa ngumu, lazima urudi kwa mama yako.
Ufiki popote. Ngumu, lazima urudi kwa mama yako. Okay. Kwa vijana wengi leo tunaona wanaharibika sana kwa sababu hawawasikilizi wazazi wao. Kuna vijana wakorofi, vijana wakaidi, mzazi anaambia usifanye hichi, anafanya. Ona, kwa vijana nafikiri tumepata mambo mengi sana kutoka kwa kijana Mansur kwamba tuwapende sana wazazi wetu, au vipi?
Yeah.
Wazazi ndio kila kitu, tuwapende sana wazazi wetu. Kuna baadhi ya vijana hawa wako hivi, akishapata pesa maanake alikuwa yuko chini kiuchumi, darueshi in short.
Darwesh.
Darueshi in short, kiuchumi. Alafu Mungu akaja kumjalia yule kijana akapata pesa, akajiweza kiuchumi. Anamdharau mama yake, anadharau ndugu zake, akiambiwa haambiliki. Ona hivi, hichi kinasababishwa na kiburi au ni ushamba wa kupata hela?
Shamba kupata hela.
Uone unachukuliaje?
Kwa muono wangu mimi inakuwa unajua bwana, kama watu wanavyosema, kuna misemo nasema pesa ndo kila kitu, pesa shetani, kwa ukimiliki tu umeisha.
Ndio pesa shetani, kabisa.
Watu wengi wanakuwa wakipata pesa wanabadilika kitabia, kivyovyote wanakuwa wanabadilika watu wengi.
Okay. Ndio
Wachache ndo ambao hawajionyeshi, nidhamu iko pale pale kama mwanzo, unaona pesa anayo lakini nidhamu iko pale pale, hamdharau mtu yoyote.
habadiliki. Okay, ndio.
Lakini watu kama hao, mimi nashauri kitu kimoja, tuseme kama Mwenyezi Mungu akujalia umefanikiwa kimaisha, unaona umefanikiwa kimaisha, Mwenyezi Mungu kakubless mafanikio hayo hapo.
Ndio. Okay, ndio.
Si unajua kama nilivyosema pesa ni shetani, lakini wewe unaweza ukashindana naye kivipi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Unapopata pesa yako siku zote jifunze kuna kitu kutoa, unaona ile sadaka ile Sema kama pesa ya halali, lakini usije ukatoa pesa ile si halali.
Ndio. Ndio.
Kama umefanikiwa kwenye mambo ya halali, ile pesa ile ukitoa sadaka, naona kwenda kwa watoto yatima kuwalisha, kutoa kwa wazee wasiojiweza, unaona ile pia kuna kitu inakujengea kama imani fulani, unaona.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo moyo wako ule unakuwa safi kabisa, Unakuwa una enjoy, hauingii na moyo wa kishetani kwa kuwa unatoa kila siku.
Unakuwa safi, unakuwa na enjoy.
Kwa hiyo kila siku uko unafanya mambo yasiyoeleweka, tuseme kama unaenda baa, unaona. Kwa hiyo moyo vipi unaingia weusi, unaanza kuingia ushetani. Kwa hiyo mimi ninachoona hicho ndio kinacho haribu vijana wakiwa na pesa wanataka mambo ambayo ya shetani wanaweka mbele kuliko mambo Ya Mungu.
vijana wakiwa na pesa, ya Mungu.
Hicho ndio kinachotuharibu kama
Okay, ni vizuri na ni ushauri mzuri na ni jambo zuri. Nimefurahi kwa majibu yako, madini ya kutosha. Kuna kitu kingine cha mwisho hichi ambacho lazima tukizungumzie nacho. Kuna vijana ambao wanachagua kazi.
Ewa.
Sawa, wanalalamika maisha magumu. Sawa, lakini ikitokea kazi wanachagua. Kisha kijana huyo ikifika jioni anakupiga wewe kirungu, anakuomba bana, nigee jero, nigee buku. Alikuwa kazi zipo, ukiwaambia tu kafanye kazi anakataa, anatoa sababu, lakini ikifika jioni anakuomba pesa. Una lipi la kuambia vijana kama hao wana tabia kama hizo ambao wanachagua kazi?
Mimi langu ni moja tu kwa vijana aina kama hao. Unajua bwana, maisha ya sasa hivi, kwa maisha yetu ya sasa hivi usichague kazi ya kwanza ya kufanya.
Ndio.
Wewe sema kama imekuja kazi, umepewa daladala fanya, umepewa kitu fulani fanya, hata ambacho unakiona akikuongezea kipato, lakini si sana mkaa bure, unaona?
Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo unakuta vijana kama sisi, mtu anaanza kazi haitaki vipi? Pale sema kama akishamiliki kuna kitu simu. Simu unaweza kumkuta mtoto anakaa ndani, yeye anacheza game tu, au anacheza simu tu, anaingia sehemu fulani tu.
Game tu,
Yaani kwenye kazi umwe ukimwambia anakuwa na kiburi, ana hasira, hataki sasa, yeye anataka yani muda wote anaweza akaumalizia yuko ndani tu anachokora simu.
Ndio.
Sasa kwa hiyo mimi hilo naliomba hilo, ukiliepusha kidogo litakuwa litakuwekea sawa.
Ni
Kwa hiyo na kitu chingine naweza nikasema vipi, tuna wanaochagua kazi kwa maisha sasa hivi, kama nilivyosema, huwezi ukachagua kazi kutokana kwa nini? Familia zetu pia hafifu ukiangalia, au vipi?
Ndio.
Kwa hiyo familia unaweza ukamkuta mzee ana watoto kama saba, alishe yeye, afanye vitu yeye. Kwa hiyo inakuwa inaumiza, hata yeye mwenyewe anakata tamaa Kwa hiyo unakuta watoto wengine da mama wengine kwa walikuwa hawana imani, kwa sababu unajua wazee wana imani
Inakuwa inaumiza kabisa. sana sana sana.
Wazee wanakuwa na imani sana, lakini ndo kuna wazee wengine ambao majini yao yako karibu, wakiona mtoto hufanyi lolote unategemea wao, wankuacha.
Balaa
Ndio maana unakuta watoto katelekezwa huyo.
Katelekezwa.
Kwa sababu vipi? Mtoto sometimes anataka mwenyewe, anajiachia sana.
Okay, ndio.
Mzazi wake kashaona ana watoto wingi, kulisha alishe nyungo za sikukuu yeye hivi yeye Hachakarika yeye hachakariki mtu.
Ni kuchakarika hachakariki. Mtihani kwa
Kwa hiyo hilo nitakao ujitambue, ujiangalie. Yeah.
Kwa vijana tumesikia kwamba tusichague kazi, kwa sababu ukichagua kazi mwana mwisho wa siku nawe utachaguliwa katika mtaa, watu watakudharau kwa sababu una hela. Kuna msemo anasema mtegemea cha ndugu hufa maskini. Ukitegemea cha ndugu yako maanake utakufa maskini. Kijana, usichague kazi, kwa sababu ukichagua kazi mwisho wa siku utakuwa huna hela, na kama una pesa kwenye jamii inakaa mbali na wewe, kwa sababu matukio yote yakitokezea kwenye jamii yanahitaji hela. Kutokezea msiba kuna michango. Unaona? Nyumbani kwenu kwenye harusi kuna michango. Sasa wewe kila mchango unaoletwa hutoi. Kila mchango unaoletwa hutoi.
Unaona mambo.
Nafikiri mwisho familia sitakuchoka.
Itakuchoka tu. Kama alivyosema huyu, mchagua nini umesema?
Kuna msemo mwingine anakupa anasema mchagua jembe si mkulima.
Mchagua jembe si mkulima.
Sawa na.
Kwa hiyo wewe unachagua tu kazi mzee, unachagua tu kazi. Na kama alichosema sijui cha urithi, ukitaka cha
Anasema mtegemea cha ndugu hufa maskini.
Mtegemea cha ndugu hufa maskini. Sasa kwa vitu kama hivyo, yani cha mtegemea cha ndugu hicho tuachie. Kuna watu wanaitwa Arabu.
Unaona, Waarabu wanasaidiana.
Kweli,
mtu hafi maskini pale bwana. Hata mtu kama anategemea cha ndugu wale wanamshikamana, tofauti na sisi. Ndio maana unamkuta Mwarabu kwa maskini labda akajitakia ugomvi na familia.
Sawa sawa, ni kweli.
Wale wanajikamata. Kwa hiyo sisi hatuna ushikamataji, unakuta familia mizozo huku na huku, chuki, hasadi.
chuki, hasadi,
Kwa hiyo inakuta ile imeachana familia, matabaka tofauti tofauti.
imetengana kabisa,
Kwa hiyo nakuta hamna kuendelea. Kwa hiyo lazima ujitume wewe ili ufanikiwe wewe kama usaidie familia yako.
Okay.
Yeah.
Nafikiri vijana wenzangu, vijana wenzetu tumepata faida kutoka kwa kijana wetu Mansur, na insha Allah tuwafanyie kazi yale yote tulioambiwa na kijana wetu Mansur. Tusichague kazi vijana, ila tuwapende wazazi wetu, tumpende mama yetu, tumpende baba yetu, lakini pia tujikite katika masuala mazima ya kutafuta kazi, kwa sababu vijana ndio tegemeo la taifa. Sawa, kwa utafuteni kazi sana. Mwisho kabisa, kijana Mansuri, kwa kumalizia ili tufunge kipindi chetu, una lipi la kuwashauri vijana ambao wanatuangalia sasa hivi katika channel yetu ya YouTube?
Vijana wenzangu, mie ushauri wangu nachozungumzia, jikaze sana. Kuna vitu ukivifanya, sema kama una malengo ya kuwa huyu ya kuwa huyu, usiache kujituma. Kwani kujituma ndo kila kitu kama unataka mafanikio na kumomba Mungu na respect. Ushaona? Kwa sababu sasa hivi ukiangalia sasa hivi familia zetu wingi duni, au vipi? Kwa hiyo kuna mzee anakuangalia nyuma. Kwa hiyo ukifeli wewe umemfelisha mzee wako.
Ndio.
Kwa hiyo sometimes ukae ujitathmini, ulie, mafanikio hasla, nifanye serious, Mwenyezi Mungu anione, anisaidie familia yangu, kwa sababu hamna kitu kizuri mimi ninachokijua, hamna kitu kizuri kwetu sisi vijana tunachotamani tupate pesa na alafu mzee wetu aishi maisha mazuri, aone. Inakuwa bonge la picha fulani unakuwa unajisikia raha Mzee wangu ametoka maisha magumu, unaanza kukumbuka ile maisha uliopitia, sasa mko hivi, kwani wangapi si unaona waliofanikiwa wengi, familia naona raha, mamangu anajisikia raha, matunda yangu,
sana sana, sana. wengi sana, wengi wanaenjoy sana wanaenjoy sana.
Yaani in short, watoto wengi tunatafuta mafanikio. Kwangu mimi labda sijui kwa wao, kwangu mimi nitafuta mafanikio kwa ajili ya mzazi wangu.
Okay.
Naona?
Okay.
Yeah.
Sawa, nafikiri wapenzi watazamaji, tumepata ushauri mzuri na tumepata vitu vingi sana, tumediscuss mambo mengi sana kuhusiana na masuala mazima ya maisha, lakini cha msingi na kuomba tu usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutapost katika YouTube yetu channel. Ukifanya hivyo, nafikiri utakuwa umenisupport na share link hizi kwa watu wengine, lakini pia weka comment yako chini hapo kwamba je, una ushauri gani, una maoni gani katika vipindi vyetu ambavyo tunaenda navyo hivi. Cha msingi tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele next time.
It's me again.